بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika kitabu Khudh Aqidataka, mara mwisho tulisoma swali la 20 aliloliandika, hal nastaghithu bil amwati au alghaibin, je, yaruhusiwa kuomba wokovu na msaada kupitia wafu na ambao hawapo? Akasema la nastaghithu bihim, na akataja dalili zinazokataza masala hayo ya kishirikina, dalili katika Qur'ani na dalili katika hadithi. Na leo insha Allah taala tulisoma swali la 21. Swali hili anasema Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zainu katika ukurasa wa 12. Umeliona Sheikh Salim? Swali la 21 tayari, 21, swali la 21. Naam. Hal tajuzu al-isti'anatu bighairi llahi? Swali la 21 linasema hal tajuzu al-isti'anatu bighairi llahi, je, inafaa kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah? Je, inafaa kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah? Kuomba msaada gani anakokuulizia Shekhe Muhammad rahimahullah, mpaka akajibu kwamba la tajuzu, haifai kuomba msaada kutoka kwa asiyekuwa Allah. Alafu akataja dalili ya sura Al-Fatiha aya ya 5, na akataja dalili katika hadith aliyopokea al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Kuomba msaada, wanasema ahlul ilmi, kuomba msaada wa chochote hukumu yake jaiza, inafaa. Inafaa idha kana almusta'anu, pale atakapokuwa yule mwenye kuombwa msaada huo, yumkinuhu an yu'ina, anao uwezo wa kusaidia, fima suila fihi, katika lile aliloombwa. Yafaa kumwomba mtu msaada katika lile ambalo uwezo wa kukusaidia anao. Na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo au kila mfupa Katika mifupa ambayo yuko nayo mtu, anatakikana kila siku mfupa huo autolee sadaka. Kullu sulama. Wakasema baadhi ya wafasiri au washereheshaji kwamba sulama ni mfupa ambao umeambatana na maungio kwenye mwili wako. Kidole bila shaka kina mfupa, na hapa kuna maungio, na kutoka hapa kuja hapa kuna maungio mengine, na kutoka hapa kuja hapa kuna maungio, mpaka unafika kwenye kiganja. Dole gumba lina maungio. Kwa hiyo kuna mfupa na kuna maungio. Alafu kutoka hapa kuja hapa kuna maungio, mfupa huu. Kila mfupa ambao una maungio mbele yake na nyuma yake, hiyo inaitwa sulama. Baadhi wamesema hivyo katika washereheshaji wa hadithi. Kwa hiyo wewe una mifupa mingapi kwa idadi hiyo, kila siku watakiwa uitolee sadaka. Uitolee nini? Sadaka. Uilipie kodi, ni uitolee sadaka kila siku ambayo huchomoza jua. Yani kila siku ambayo utapambaukiwa wewe, itokee jua limechomoza halikuchomoza, lakini kila siku. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia yapi ambayo kwayo tukiyafanya tunakuwa tumevitolea sadaka viungo vyetu vya mwili. Akasema ta'dilu baina ithnaini sadaqa. Nahitaji hii hadithi, nataka nijenge hoja kwamba kama msaada waweza kuutoa, mimi kukuomba wewe msaada huo yafaa. Uko msaada ambao hauombwi isipokuwa kwa Allah, na uko msaada sisi kwa sisi twasaidiana. Upo hapo? Tayeb. Akabainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kusuluhisha kwako wewe baina ya watu wawili waliotofautiana, ukawasuluhisha, ukawapatanisha, hilo wewe umetoa sadaka. So unatakiwa utoe sadaka kila kiungo kimoja ukitolea sadaka. Tendo la wewe kusuluhisha baina ya wawili waliozozana, waliotetana, waliohamana, waliopeana migongo, wameguriana, huyu kamgura huyu na huyu kamgura yule, hawasemani, maana yake wamegomba. Kuwapatanisha wawili hawa, wewe ni sawa na aliyetoa sadaka. Sadaka yako kwao wao, kana kwamba umewapa sadaka, kwa kuwa umewakinga, utakuwa umewahifadhi na kuwachunga kutokamana na ile hali ya wao kupasuana, kutengana, kutokusemeshana, bali kana kwamba umewachunga kutokamana na kusemeshana maneno mabaya. Watu wakiwa kwenye hali hiyo, basi kusengenyana ni jambo la kawaida, kuzushiana ni jambo la kawaida. Yule tuulize sisi tukwambie, na mfano wa lugha kama hizo. Kwa hiyo ukawapatanisha wale, ni sawa na uliyetasaddaq juu yao ukawapa sadaka. Kwa maana nyingine, Uislamu unatuamrisha nini hapa? Kwa lugha nyingine ya pembeni, tuwe na tabia ya kuwapatanisha watu waliogombana. Jitahid ulivalie njuga jambo hilo, fulani na fulani hawako sawa, ingilia kati, wewe njoo hapa. Ikibidi kudanganya pia danganya, sema uongo. Kusema uongo kuwapatanisha watu wawili waliotofautiana, uongo huu hauna dhambi, hauna dhambi. Yani mfano wa mwendea, e bwana we Abdalla, wewe na yule mjomba wako nafahamu kwamba mlikuwa na mambo baina yenu, lakini mimi amenijia yule mjomba wako mwenyewe kwa miguu yake, ameniambia bwana, mimi na mjomba wangu hatusemeshani, Na mimi nakiri kwamba nimemkosea mjomba, hebu naomba unisimamie hili jambo, kaniombee kwa mjomba mambo yaishe. Kwa hiyo bwana, nimekuja hapa, amenituma yule bwana nije nikufikishie taarifa hizi. Hebu bwana, shusha moyo wako, mambo yaishe, samehe, samehe kijana wako yule. Wala hajakutuma yule bwana, lakini watakao wapatanishe. Yule bwana bila shaka moyo wake utashuka, kwamba amejua kwamba mimi ni mjomba wake, eh? Amejua sasa kwamba mimi ni mjomba wake. Ah bwana, samehe bwana, watoto hawa. Mimi sina shida, mbona sina neno. Basi sawa, mimi nitakutanisha naye siku moja, basi mambo umeyamaliza. Sawa sawa. Atoka kwa huyu aenda kwa yule mjomba mtu. E bwana, wewe na mjomba wako hasi hivi. Tumeona kwamba mambo yenu nyinyi yanakwenda mrama. Mimi mjomba wako nimekutana naye, nimezungumza naye, amesema kwamba haridhii hali hii ambayo kwamba mko nayo, na yuko tayari yeye, anasema mkae muyamalize. Wasemaje wewe? Ah, mimi sina shida, kama mjomba akaliona hilo mimi sina shida. Umeona? Alafu pap anawakutanisha. Bwana wewe kama nilivyokuambia siku zile na wewe kama nilivyokuambia siku ile, hayazungumzi pale. Kama tulivyozungumza siku zile, tunakumbuka haya ndio haya basi mambo ya leo haya. Kwa hiyo bwana, peaneni mikono, kumbatianeni, sameheaneni, jambo limekwisha. Haya, wewe ukimwona huyu mheshimu, na wewe mkubwa muhurumie mdogo, na mdogo mheshimu mkubwa. Sawa sawa, salamu alaykum wa alaykum salam. Hao wanaondoka zao. Siku ya pili wanacheka na mtu na mjomba wake, wanakwenda huku wanarudi, kwa uongo wako uliotumia ulioleta tija. Uongo huo Kiislamu wanasema waruhusiwa. Dhahiri. Haya, tunaendelea kubainisha mambo ya kutoa sadaka, kulipa viungo hivi tuliopewa na Allah tabaraka wa taala. Ulipi pesa, wewe tu wafanya jambo jema. Watuinu rajula fi dabatihi, na wewe kumsaidia kwako mtu. Mahali shahidi hapa, kumsaidia mtu. Kwa waweza ukaomba msaada kwa mtu, au waweza ukamsaidia mwenzako kwa lile ambalo lipo katika uwezo wako. Watuinu rajula fi dabatihi, na wewe kumsaidia kwako mtu fi dabatihi, kwa yule mnyama wake. Anazungumza zama ambazo vipandwa vyao ni wanyama. Fatahmiluhu alaiha, ukabeba kitu kumpakizia mnyama wake. Wewe wamsaidia mtu kwa mnyama wake, kuna kitu ukakibeba ukakipandisha juu ya mnyama wake, kama ni gunia labda la nini nazi, au gunia la mbatata, gunia la mawese, ukambebeshea pale, ukabeba ukaliweka juu ya mnyama ukamsaidia. Ima mmeshika ubela ubela, yeye kashika, wewe umeshika umepandisha, au yeye kamkamata mnyama wake asilete taharuki, wewe ukabeba ukamwekea yule mnyama pale juu ili abebe mzigo ule. Kumsaidia kwako mtu kwa mnyama wake. Zama hizi anazozungumza mambo ya wanyama, hakuna vipandwa hivi vya kileo, kwa maana pia vimeingia vipandwa vya kisasa. Ukamsaidia mtu kupandisha gunia la mkaa kwenye bodaboda, ukamsaidia mtu kupandisha gunia sijui la kitu gani, maembe kwenye bajaji au kwenye keri kuu, na mfano masala kama hayo. Au tarfa'u lahu mata'ahu, au ukambebea mzigo wake, ukatoa kutoka kwenye kipandwa chake, ukashusha, ukabeba ukampelekea mahala pake anapopahitajia mathalan, au ukamshushia bidhaa iliyokuwepo juu ya mnyama wake, sadaqa, pia hiyo ni sadaka. Kwa siku yako ikawa labda umepatanisha mtu, umefanya jambo jema, umekitolea sadaka kiungo kimoja katika viungo vyako, umeamrisha mema pia, umekataza ovu, yote yanaingia katika sadaka. Na yote haya hubebwa na rakaa mbili atakazoziswali mtu wakati wa dhuha. Yani kama huyawezi yote haya, sababu watu wamesema kwamba tuna mifupa 360, baadhi wamesema hivyo.
360 takriban. Kwa hiyo ufanye haya 360. Useme subhanallah, labda useme alhamdulillah, uamrishe mema au kataze maovu. Waweza usiafikie mathalan, basi swali raka mbili tu za dhuha, jambo limekwisha. Kwa hiyo kuomba msaada, kumuomba mtu katika lile ambalo uwezo wa kukusaidia anao, lafaa jambo hilo. Ama kumuomba msaada asiyekuwa Allah katika yale ambayo hayawezi isipokuwa Allah, haya ndio anayoyazungumzia Sheikh kwenye swali hili la 21 kwamba uombaji huu wa msaada haufai. Anasema hal tajuzu al-isti'anatu bighairi Allah, je, inajuzu kumuomba msaada asiyekuwa Allah? Jawab, la tajuz, aina hiyo ya kuomba msaada haifai. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Sura ya kwanza aya ya 5 Al-Fatiha. Kwa hiyo kwenye nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuomba msaada, kwa maana kuomba msaada katika yale ambayo hayawezi kuyasaidia au kusaidia katika hayo isipokuwa Allah tabaraka wa taala, basi kuomba msaada huo kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, kwa maana nakhusuka wahdaka bil ibada wal isti'ana. Nakhusuka wahdaka, ni wewe tu ndiye tunayekukusudia kwa kukuabudu na kwa kukuomba msaada, ndiyo maana yake nakhusuka wahdak, wewe tu. Kwa sababu wanasema kilugha taqdim al-ma'mul ala al-'amil yufidu al-hasr, hilo jambo hufidisha kudhibiti, wewe tu si mwingine. Wa huwa ithbatu al-hukm lilmadhkur, kuthibitisha hukumu hiyo kwa aliyetajwa. Iyyaka na'budu, wa nafyuhu amma adahu, na kuikana hukumu hiyo kwa asiyekuwa huyo, wewe tu si mwingine. Kwa hiyo iyyaka na'budu sawa sawa umesema na'buduka, tunakuabudu wewe, wala na'budu ghairaka, wala hatumwabudu mwingine kinyume chako. Wa iyyaka nasta'inu ni sawa na kusema nasta'inu bika, tunaomba msaada kutoka kwako, wala nasta'inu bighairika, wala hatuombi msaada kutoka kwa mwingine kinyume chako. Na imetangulizwa ibada kwa kusema naabudu kabla ya kuomba msaada, nasta'inu. Imetangulizwa ibada kabla ya isti'ana, ni katika mlango wa taqdim al-'am ala al-khas, katika mlango wa taqdim al-'am ala al-khas, kutanguliza al-'am kilichohodhi na kilichobeba mambo mengi juu ya kile ambacho kwamba kiko katika umaalumu, kwa sababu kuomba msaada ni katika ibada na inaabudu ni ibada hiyo. Kwa hiyo katika ibada imeingia pia kuomba msaada, ndio maana taqdimu al-'am ala al-khas imeanzwa na al-'am juu ya al-khas, taqdimu al-'am ala al-khas. Mfano ukisema katika suratul Qadr, katika suratul Qadri, tanazzalu almalaikatu, hushuka kwa wingi malaika. Hapa wameingia malaika wote, si ndio hivyo? Waruhu, na Jibrili. Jibrili katajwa kwenye almalaika kwanza yupo, alafu kwa ruh katajwa peke yake. Na hapa iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Na ibada ni jina ambalo limekusanya yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia katika maneno na matendo. Kwa hiyo kuomba msaada ni ibada, si ndio hiyo? Imeingia kwenye iyyaka na'budu, ndio maana imetangulizwa am ala al-khas, juu ya khas, Am ambalo limebeba mambo mengi ndani yake. Khas ni maalumu tu baada ya kuomba msaada, lakini iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, ibada zote zimeingia humo mpaka kuomba msaada. Ndio tunasema kwamba taqdimu al-am ala al-khas ni katika mlango wa taqdimu al-am ala al-khas. Lakini sio hivyo tu, wa ihtimaman bitaqdimi haqqihi ta'ala, na kuchukulia umuhimu kutanguliza haki ya Allah juu ya haki ya mja. Ukisema iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, hii ni haki yake Allah kwetu sisi. Sisi lazima tumwabudu yeye. Kuomba msaada ni haki ya mja, mja anamuomba msaada Mola wake. Haki mbili hizi ipi yatangulizwa, haki ya Allah au haki ya mja? Haki ya Allah. Ndio maana imekuja naabudu kwanza kabla ya nasta'inu. Hatukusema iyyaka nasta'inu wa iyyaka na'budu, kwa kuwa tutanguliza kwanza haki ya Allah ya ibada, alafu ndo mja hufuata baada ya yeye. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Kwa hiyo kuomba msaada katika yale ambayo hayawezi isipokuwa Allah ni shirkun akbar, ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Al-Allama Al-Fawzan katika sharhi yake akisherehesha Al-Arba'in An-Nawawiyya ukurasa wa 175 chapa ya Darul Asima, anasema wal-isti'ana mithlu su'al, kuomba msaada ni sawa na kuomba kitu kingine. Idha kanat bil makhluq, ikiwa kuomba msaada huko anaombwa kiumbe, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika yale ambayo hayawezi isipokuwa Allah, fahiya shirkun akbar, basi huwa ni shirki kubwa yenye kumtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Wa in kanat al-isti'anatu bil makhluq fi shay'in yaqdiru alayhi, na kama kumuomba msaada wewe wamuomba msaada kiumbe mwenzako katika jambo ambalo ana uwezo nalo, fahadha yajuz, aina hii ya kumuomba msaada ndugu yako yafaa, walakin al-ahsana tarku, lakini lililokuwa bora zaidi ni kuacha. Hayo maneno ya al-Allama al-Fawzan. Na katika maana ya kumwomba msaada asiyekuwa Allah katika yale ambayo hayawezekani isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama wanavyofanya baadhi ya watu kwenda kwenye makaburi ya waliokufa wakaomba huko msaada, watatuliwe shida zao, e fulani samehe, e fulani nisamehe, ewe fulani niruzuku watoto, ewe wali fulani na kuomba unifanyie wepesi kwenye biashara zangu, ewe uliyezikwa kwenye kaburi hili kubwa ambalo limejengewa, halikujengewa hili kaburi isipokuwa kwamba wewe una ziada ya mambo, kama si hivyo basi kaburi lako lingekuwa sawa na makaburi mengine, mpaka kaburi lako limejengewa na limewekewa mlango na kufuli, basi wewe una mambo wewe, na kuomba huko uliko, kama wanisikia hapo, unitatulie kadha wa kadha, niondoshee maradhi haya, nasumbuliwa na korona mfano. Kwa hiyo akawa anamuomba huyu mayit jambo ambalo hakuna wa kuliweza utatuzi wake isipokuwa nani? Allah tabaraka taala. Hii ni shirkun akbar. Hiyo ni dalili ameitaja Sheikh katika Qur'an. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na dalili juu ya kutokufaa kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah. Dalili ya hilo kadhalika ni hadith, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah bin Abbas, na akatuambia sisi kwa ujumla, idha sa'alta fas'alillaha, pindi utakapoomba muombe Allah. Hii ni dalili kwamba sisi tumeamrishwa tumuombe Allah. Ni dalili kwamba sisi tumeamrishwa tumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Shida zetu tumuombe yeye atatue, na yeye amelisema hilo kwenye Qur'an katika suratul Baqara aya 186. Anasemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza Muhammad Waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, bas hakika mimi niko karibu nao, waniombe tu moja kwa moja. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitika wito wa anayeniita pale atakaponiita, naitika maombi ya mwenye kuniomba pale atakaponiomba, waniombe mimi, niko karibu nao. Na katika suratul A'rafi aya 55 anasema subhanahu, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, muombeni Mola wenu tadarruan, kwa unyenyekevu. Unapoomba dua ionekane hali ya unyenyekevu, wanyenyekea, waonesha ule ufakiri wako. Yani mtu akikuona kwamba wewe una shida zako, wamuomba mwenye kutatua, anapokuangalia tu jinsi ulivyokaa, kwamba umekaa katika hali ya unyenyekevu, hali ya kujinyongesha, na kwamba wewe unayemuomba ndiye mtatuzi wako. Wa khufyatan, na bila ya makelele, bila ya makelele. Maombi yetu hatupigi makelele sisi. Khufyatan, kimya kimya, taratibu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatumuombi kiziwi. Hatumuombi nani? Kiziwi, kwamba mpaka tupige makelele kwamba anatusikia. Innakum la tad'una asamman wala ghaiba, hamumuombi kiziwi wala ambaye hayupo. Mnayemuomba samian qariban, ni mwingi wa kusikia na ambaye yuko karibu na nyinyi. Kwa majikelele ya nini sasa? Makelele yanapigwa masito. Kwa hiyo Allah katika hii aya 55 ya Al-A'raf anataka tumuombe, na akabainisha kwamba yeye ndiye anayeitika maombi yaliyozongwa na shida na matatizo. Katika suratu Namli aya 62, amman yujibu almuttarra idha da'ahu, au ni nani anayemjibu aliyezongwa na mambo, aliyebanwa na shida pale anapomuomba. Wayakshifu su'a, na ni nani anayeondoa mabaya? Ni yeye. Wayaj'alukum khulafa al-ardh, na ni nani anayekujalieni nyinyi ni makhalifa mlioirithi ardhi hii kutoka kwa waliotangulia? Nani huyo? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mitume wake na manabii walimuomba, kama ilivyokuja katika aya ya 89 mpaka ya 90 ya suratul Anbiya. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda, kumbukeni Zakaria alipomuomba Mola wake akasema, ewe Mola wangu usiniache mpweke. Wa anta khairul warithin, na wewe ndiye mbora wa warithi. Yani nipe mimi mtoto, usiniache niwe peke yangu basi hivi hivi. Fastajabna lahu, tukamuitika. Wa wahabna lahu Yahya, tukamtunukia mtoto tukampa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na tukamtengenezea mkewe. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Kwa hiyo mambo yote ni dua. Ambaye hana mtoto aombe dua. Ni huyu Zakaria kaomba dua, Allah akamtengeneza pia mkewe, kama ana matatizo ana kadha, akamtengeneza. Wa aslahna lahu zawjahu, tukamtengenezea mkewe. Kikubwa ni dua, na mtu anaomba dua asichoke, kama ilivyokuja katika hadith, idha sa'ala ahadukum rabbahu fala yasta'jil, atakapoomba mmoja wenu kumuomba Mola wake asiwe na haraka. Mwisho wa hadithi, haraka yake ni ipi? Anasema huyu mtu anasema sa'altu Allah falam yujibni, nimemuomba Allah hakuniitika. Hii ni haraka sasa kwenye maombi. Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukiomba msaada pia omba msaada huo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omba msaada wa Muislamu katika maisha yako yote.
Na yule ambaye ataona kwamba Allah hana kazi naye, hana shida naye, amejitosheleza, hiyo ni kufuru anaifanya. Kwamba mja huyu haijatokea hata siku kainua mikono, hana mola huyo kumuomba shida zake, au hana shida huyu. Nani hana shida? Nani hana shida? Waliopo ikulu wana shida, waliopo wizarani wamejaa shida, waliopo kadha wamejaa shida, wafalme wamejaa shida na matatizo, si ndio hivyo? Nani hana shida? Kwa hiyo uonekane uombe dua. Na yule ambaye kwamba ataona kwamba hana haja na Allah hata kwa kitambo kidogo tu cha kupepesa kwa jicho, wanasema ahlul ilm, huyo kamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Allah anasema ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyote nyinyi ni wahitajia mnaomhitajia Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Allah yeye ndiye mkwasi mwingi wa kuhimidiwa. In yasha yudhhibkum, akitaka Allah atakuondosheni nyinyi, wa yati bi khalqin jadid, kisha ataleta viumbe wengine. Wama dhalika ala Allah biaziz, na hilo kwa Allah wala sio gumu. Aya 15 mpaka ya 17 ya sura Fatir. Kwa hiyo hakuna ambaye hana haja kwa Mola wake, hakuna. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapoomba msaada omba msaada huo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya ahlul ilm wamesema hata lile ambalo ndugu yako ana uwezo wa kukusaidia, ukimuomba akikusaidia, itakidi kwamba aliyekusaidia ni Allah, yeye ndiye anayemiliki moyo wa huyu. Unaweza ukamuomba na asikupe, na anacho yeye. Allah ndiye aliyeudhalilisha moyo huu kwako. Kwa hiyo aliyekupa ni Allah anayemiliki moyo huu, anaumiliki huu moyo na kile chenye kumilikiwa na moyo huu. Kwa hiyo pia atakiwa umhimidi Allah, useme alhamdulillahi rabbil alamin, alafu baadaye toa shukrani kwa mtu, Allah kulipe khairi bwana, lakini ulishamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahiri eh? Tayib, tuishileni hapo. Walhamdulillahi rabbil alamin.